Tuko na Privadinho ambaye yeye akiwa kama mchambuzi atatueleza tathmini yake baada ya leo hii kutangazwa kwa kikosi cha timu ya taifa Tanzania ambacho kitaendelea na michuano ya kimataifa hivi karibuni. Tunaona mabadiliko makubwa kwenye kikosi, unadhani hii inaweza ikawa na tija kuelekea michuano ambayo ipo mbele yetu?
Yeah, wachezaji ambao wamefanya vizuri hivi karibuni tumeona baadhi wamejumuishwa, ikiwemo mtu kama Redondo Chombo ambaye kwa muda mrefu ni miongoni mwa vijana ambao tunakosa ubunifu wa namna ambayo yeye anayo. Ingawa inategemea pia na mwalimu Kim Poulsen amejiandaje katika kuweza kum accommodate, kwa sababu ni aina ya wanaita luxury players ama delicate players. Ni mchezaji ambaye akiwa uwanjani anahitaji backup kubwa sana kwenye eneo la kiungo, kwa maana ya watu ambao watamzunguka ili awe free. Lakini rai yangu mimi kubwa ni kwa vijana ambao nimeona wameitwa. Kuna wachezaji nakuwa tu mwazi, hawakustahili kuitwa kwa performance kwa sababu hawachezi katika timu zao, amini kwa vilabu vyao, lakini wamekuwa wakipewa nafasi. Tazama mtu kama let's say Himid Mao Mkami ambaye kwa muda mrefu amekuwa akicheza ligi kuu ya Misri, miongoni mwa ligi ngumu, ambao kuna vijana wameitwa timu ya taifa Tanzania. Kama angepelekwa katika ligi ya Misri wangesharudi siku nyingi, lakini Himidi yuko kule anapambana, hajaitwa. Kwa hiyo hii fursa ambayo vijana hawa wamepewa wakaitwa, licha kwamba hawana ufanisi mkubwa, ingawa tunafahamu wana vipaji, wanapaswa kuitumia vyema, si tu kwenye timu ya taifa wakiitwa, endapo tu wakipewa nafasi waoneshe kitu, lakini pia wakirejea katika vilabu vyao waoneshe uwezo ule ambao mwalimu amekuwa akiona kutoka kwao. Inawezekana wakaonekana na uwezo lakini hawapati nafasi kwenye vilabu vyao. Sasa kwa nini unaitwa kwenye timu ya taifa? Ni kwa sababu tunajua una uwezo. Ukirudi sasa kwenye klabu yako, hebu onesha ile thamani ambayo Watanzania wameona kwamba wewe unastahili kwa kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo rai yangu ni kwa hawa vijana ambao wameitwa, na naweza nikasema wako ambao wamekuwa na performance kubwa lakini hawajaitwa. Ndio rai yangu kubwa kwa vijana hawa ambao wamepewa nafasi hiyo.
Na tukisalia kwa hao vijana ambao moja kwa moja ni wachezaji ambao hawana uzoefu kulinganisha na wale wachezaji ambao tumekuwa nao kwenye timu ya taifa kwa kipindi kirefu, unadhani kuwatumia vijana ambao wanakosa uzoefu kunaweza kukawa na ni uchaguzi sahihi kutoka kwa kocha ikiwa tuna wachezaji ambao wana uzoefu wa kutosha?
Wengi hawataanza kwa ninavyoona, wengi hawatapewa nafasi, wako bench, lakini wanapaswa kujua kuna wakati watahitajika endapo kutakuwa kunahitajika mabadiliko aidha ya kimfumo au mabadiliko ya lazima kwa maana ya injuries na kadhalika. Kikosi cha wachezaji 11 wenye uzoefu wengi tunao ambao wanacheza nje, wanacheza hapa ndani, wanacheza Simba, wanacheza Yanga, wanacheza Azam. Wako wachezaji wengi ambao wana uwezo wa kuweza kuisaidia timu ya taifa. Hawa vijana ambao wamepewa nafasi ya kwenda kuwaangalia kaka zao wanachokifanya, ni muda sahihi wa kwenda kukaa na Msuva na kumuuliza, kaka, ilikuwaje ukafanya vizuri Yanga ukaenda nje? Unaenda kwa mtu kama Boko, brother, imekuwaje umeweza kumaintain katika ubora wako? Kwa hawa vijana ambao wameitwa bado sio wanaotegemewa, lakini watatumika kama backup. Sasa inapohitajika wanaenda kutumika, wanapaswa kujitoa. Wakati fulani mpira wa miguu it's all about chances. Unaweza kuwa na experience, unaweza kuwa na exposure, lakini akaja kijana mwingine mdogo akapewa nafasi akaweza kuclick. Tunaona hata kwa wenzetu akina Greenwood sio wazoefu, lakini wanapopewa nafasi wana deliver. Wako vijana pia katika vilabu vidogo vidogo hawana uzoefu. Dennis Nkane tumeona alivyofanya katika mashindano ya kimataifa, tumeona anavyofanya katika timu ya biashara katika mechi za hapa ndani. Hawana uzoefu lakini wanaonyesha uwezo. Kwa mimi naamini kilichosababisha wakaitwa ni uwezo, sio uzoefu. Sasa hapa ndo sema kwenda kutafutia uzoefu kwa kujituma, kwa kuonyesha kuna kitu cha kukifanya, umakini, inaweza ikawasaidia. Ingawa kama nilivyosema, sidhani kama wataenda kutumika. Hata kama watatumika basi kama backup.
Naam, na kwa profile ya ingizo jipya kwenye kikosi cha timu ya taifa Ramadhani Chombo Redondo, umri unaonekana kuwa unamtupa mkono. Unaiona nafasi yake kwa kulinganisha na profile za wachezaji ambao wamekuwa
Babu katika eneo ambao anaweza kwenda kuwa opted ni eneo la anacheza Novatus Dismas, yupo kwenye form. Eneo ambalo yuko Faisal Salum, so obvious. Kwa hiyo naiona eneo la namba 8 kwa Redondo itakuwa ngumu. Ingawa sasa mwalimu pia anaweza akaona hiki ambacho amekifanya hivi karibuni kwamba kinaweza kuhitajika kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo pia anaweza akapata nafasi. Kwa hiyo issue ya kutumika it's fine, ana kipaji, ana uzoefu, ana exposure, amecheza Simba, anafahamu vitu vingi, anaelewa namna gani timu inahitaji kama matokeo, anaelewa wakati gani nifanye nini, na ni miongoni mwa wachezaji wabunifu ambao binafsi akicheza kwenye timu ya taifa sitoshangaa hata kama atakaa bench Faisal, akikaa bench Novatus Dismas, akianza Redondo, kwangu mimi sio tatizo. Ila kikubwa ni mwalimu ameandaa mkakati gani wa kumlinda. Ni mchezaji ambaye unahitajika sana kumlinda kwa sababu ya energy yake tayari tunaonyesha kupungua. Unajua Anacheza kwenye timu ambayo akipiga shuti akikosa watu hawatauliza. Akipata nafasi akikosa watu watauliza. Tofauti na angekuwa timu kama Simba na Yanga, tungeziona dosari zake nyingi. Yuko kwenye timu ambayo hatumfuatilii sana, tumekuwa tukiona tu katika matukio ya amepiga pasi, amefunga, lakini kuna wakati amekuwa akifanya makosa hatuyafuatilii. Kwa hiyo anahitajika sana kulindwa kuanzia kwenye eneo la namba 6 na namba 8. Mwalimu yuko tayari kumlinda, basi anaweza kumchezesha, lakini kama mwalimu hayuko tayari kumlinda, kwa maana yake anahitajika energy yake aione, itakuwa wakati mgumu sana kwake kuweza kupenya kwenye kikosi cha timu ya taifa ambacho tayari Faisal Salum pamoja na Novatus Dismas washajipambanua.